Na serikali kupitia Wizara ya Masuala ya Vijana na Jinsia imeanzisha kampeni ya kukomesha ukeketaji wasichana katika kaunti ya Kajiado. Wizara hiyo kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya serikali imezindua mpango maksusi unaoshirikisha wadau mbalimbali kwa minajili ya kutokomeza desturi hiyo iliyopitwa na wakati.
Uzinduzi wa kampeni hiyo umejiri kufuatia madai kuwa wanaotekeleza ukeketaji huo wanavuka mpaka hadi nchi jirani ya Tanzania kutekeleza uovu huo na kisha kurudi hapa nchini. Kwa sasa wasichana waliobalehe wamekataa kukeketwa baada ya kuhamasishwa, na hivyo wanaolengwa ni wasichana wa umri mdogo ambao wanalazimishwa desturi hiyo. Mpango huo utahusisha wanaotekeleza ukeketaji ili kuwapa uwezo wa kiuchumi kupitia hazina ya uwezo. Uhamasishaji huu utahusisha serikali, wanajamii na hata mashirika yasiyo ya kiserikali.
Supported by UNICEF and in partnership with other stakeholders as well as Anti-FGM Board. So we are doing this with the national government, the county government, and the ward administrators and all that in that order.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Masuala ya Jinsia Lina Jebii Kilimo alisema serikali imetambua sehemu ambazo visa vya ukeketaji vinatekelezwa.
Serikali imeweka miradi mbalimbali ya wale wanakeketa na pia kwa kuhakikisha jamii wanasema la na kutii sheria ambayo imewekwa.
Mkurugenzi mkuu wa bodi ya kukabiliana na ukeketaji wa wanawake Bernadette Loloju alisema jamii za Afrika Mashariki zinanuia kuanzisha mpango wa kutoa ulinzi kwa watoto ili wasihamishwe hadi nchi jirani kukeketwa.
In 2019, we had the ministers of the region, the gender ministers of the region, led by our minister, Professor Margaret Kobia, who hosted the ministers from the region in Mombasa. So we had the Minister of Gender, Tanzania, Uganda, Somalia, and Ethiopia. They came into Kenya and signed a declaration that they are going to work together to make sure that we have less cross-border FGM.